Kwa moyo mkunjufu ninayo heshima kubwa kuwakaribisha kwenye mkutano huu wake wa marais kutoka nchi 15 za Afrika kama walivyotambulishwa hapa, ambao wameungana nasi katika mkutano huu na wageni wengine walioambatana nao. Uwepo wao unadhihirisha umuhimu wa mkutano huu katika kuimarisha na kuboresha afya za wanawake, wasichana na jamii kwa ujumla, ikazingatiwa kuwa afya ni mtaji wa msingi wa maendeleo yoyote. Mheshimiwa Rais, mkutano huu ni wa kwanza kihistoria kufanyika hapa nchini kwetu Tanzania. Makofi kwa mkutano huu kuwa wa kwanza nchini Tanzania. Na umewezekana kufanyika kutokana na ushirikiano wetu, lakini na ushirikiano wako Mheshimiwa Rais na Merck Foundation Africa Asia Luminary katika jitihada za kukabiliana na matatizo na changamoto za kiafya na kijamii zinazoathiri jamii zetu, hasa wanawake na wasichana. Katika siku mbili zijazo, Mheshimiwa Rais, tutashiriki katika mijadala muhimu ya kisayansi itakayofanywa na wataalamu wabobevu na wahitimu wa Merck Foundation watakaoonyesha jitihada na kazi zao katika kupambana na magonjwa kama vile afya ya uzazi, sukari na aina mbalimbali za saratani ambazo huathiri wanawake kwa kiwango kikubwa. Mheshimiwa Rais, hakika uelewa wa jamii kwenye kukabiliana na changamoto hizi ni muhimu, hasa tunapoendelea kuboresha upatikanaji wa huduma za afya. Aidha, mjadala au mijadala itakayowasilishwa haitashughulikia matatizo ya afya tu, bali pia itahusu kuboresha maisha na kuunda mustakabali endelevu kwa jamii zetu. Mheshimiwa Rais, nchi yetu imeweka mazingira mazuri ya kisera na kisheria katika kukuza usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake na wasichana nchini. Na baadhi ya maeneo haya nitayataja, na hii ni kazi yako Mheshimiwa Rais kuifinyanga Tanzania ikae vizuri katika ajenda za maendeleo ya wanawake na wasichana, na ndiyo maana kwa vigezo vya mafanikio hayo ulimwengu leo umekuja hapa na wake za marais 15 kutoka nchi mbalimbali kuitambua kazi hii na kuleta mkutano huu Tanzania. Haikuwa rahisi, ni kwa sababu ya uongozi wako Mheshimiwa Rais. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Maeneo haya ambayo rais wetu ameyafanyia kazi vizuri ni Sera ya Taifa ya Jinsia na Maendeleo ya Wanawake ya mwaka 2023, bado mpya kabisa, inayolenga kuhakikisha kuwa masuala ya usawa wa kijinsia yanazingatiwa katika kuimarisha ushiriki wa wanawake kwenye masuala ya uongozi na maamuzi, pamoja na upatikanaji sawa wa rasilimali na fursa katika sekta zote, ikiwemo huduma za afya jumuishi, afya ya uzazi na kupambana na magonjwa yasiyoambukiza kwa wanawake, sio wanawake tu, na wanaume. Wanaume oye! Eneo la pili, Mheshimiwa Rais, ambao mlimfanyia kazi vizuri, ni program za elimu kwa wasichana zinazolenga kukuza elimu ya wasichana kama vile kufufua ada za shule kwa ngazi ya elimu ya msingi hadi sekondari. Programu za kurudi shuleni watoto walioachwa shule kwa sababu mbalimbali na utoaji wa ufadhili wa masomo ili kuwahamasisha wasichana kuhudhuria shule hasa katika maeneo ya vijijini. Hili la kufuta ada katika shule za msingi mpaka sekondari, Mheshimiwa Rais, limewarudisha kwenye shule wasichana wengi sana. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Eneo la tatu ambalo umefanyia kazi Mheshimiwa Rais ni uwezeshaji wanawake kiuchumi, ambapo serikali inawezesha mikopo na mafunzo ya ujuzi wa biashara kwa wanawake wajasiriamali, na hii ni pamoja na mkopo wa 10% kupitia mapato ya ndani ya mamlaka za serikali za mitaa, ambapo sehemu hiyo 4% inakwenda kwa ajili ya kukopesha wanawake, 4% inakwenda kwa ajili ya kukopesha vijana, na 2% inaenda kukopesha wenye ulemavu. Tanzania oye!
Aidha, serikali sio kwamba ina mkopo huu tu. Mheshimiwa Rais umeweka mazingira ya mikopo mingine kadha wa kadha kwa ajili ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Rais wetu oye, punga mkono tafadhali kama unazielewa hizi juhudi. Mheshimiwa Rais, eneo lingine ni la nne, na haya ni kwa uchache, ni mifumo ya kisheria inayolenga kulinda haki za wanawake, ikiwa ni pamoja na kifungu cha 135 katika sheria ya uchaguzi wa rais, bunge na madiwani ya mwaka 2024, ambacho kifungu hiki kinashughulikia ukatili dhidi ya wanawake katika siasa. Hizi ni kazi ambazo umezifanya kwa uchache na zimeleta heshima ya ujio wa mkutano huu mkubwa. Hakika jitihada hizi zinasaidia kuboresha hali ya wanawake na wasichana kwa kukuza usawa wa kijinsia na kujenga jamii inayoshirikisha kila mmoja na kufanikisha kutimiza malengo ya kitaifa na kimataifa katika kukuza usawa wa kijinsia nchini. Mheshimiwa Rais, mkutano huu umeambatana pia na mafunzo mahususi kwa waandishi wa habari wa hapa nchini na washirika wake kutoka Afrika kwa lengo la kuongeza uelewa wao kuhusu matumizi ya kidigitali ikiwemo uhalifu wa mtandao ili iwasaidie kutambua dalili na vitisho vya uhalifu wa kimtandao pamoja na kuwawezesha jamii kuelewa na kutokomeza vitendo vya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia mtandaoni.